Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa habari leo Mei 28, 2025 kwa nami Pendo Gordon na kusogezea matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo Njiro, Arusha, Tanzania. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wadau wa chama hicho wameombwa kuchangia mradi wa ujenzi wa makao makuu ya chama hicho unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 34 hadi kukamilika kwake. Wito huo umetolewa jijini Dodoma na mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi kama ishara ya kuanza kwa ujenzi wa mradi huo unatarajiwa kukamilika mwaka 2027.
Ujenzi wa jengo hili unatarajiwa kutumia takriban shilingi bilioni 34.13 za Kitanzania mpaka utakapokamilika. Na nataka nikuhakikishie kwamba fedha za awali kwa mujibu wa mkataba ambazo ni bilioni 8 tayari ziko mkononi mwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Matumaini yetu ni kwamba wajenzi na washauri watafanya kazi hii kama tulivyokubaliana, na tutamaliza mradi huu kwa muda tuliouweka, ili tutakapokwenda kusherekea miaka mingapi, 50 ya Chama cha Mapinduzi, basi tunakwenda kwenye jengo jipya, makao makuu mapya ya Chama cha Mapinduzi.
Aidha, Dr. Samia pia amewaomba wadau pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kushiriki katika kuchangia ujenzi wa jengo hilo.
Leo tunafungua pia dirisha la wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa hiari yao kuweza kuchangia ujenzi huu, kwa hiari yao kuweza kuchangia ujenzi huu. Mmesikia gharama hapa ni bilioni 34 na mapesa kidogo juu. Sasa hizi tutazitoa kutokana na miradi yetu ya chama, lakini tutazitoa kutokana na michango ya wapenzi, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi wale wanaojisikia, basi tunawakaribisha sana.
Kwa hili ni jambo la faraja kwamba ukiliona lile jengo la ghorofa 5 la kisasa, halafu na wewe ulitia mchango wako, ulichangia tofali, ulichangia simenti, ni jambo zuri.
Katika ujenzi mkubwa katika kipindi kilichopita walijenga babu zetu, mababa zetu, sisi tunashindwa, tuna nini?
Na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga umefanikiwa kubaini viongozi wa chama cha msingi cha ushirika cha Ibambala halmashauri ya Ushetu wilaya ya Kahama kufuja fedha kiasi cha shilingi milioni 151.5 ambazo ni sehemu ya fidia kwa wakulima wa zao la tumbaku walioathiriwa na mafuriko ya maji ya mvua na kukosa mavuno ya msimu wa mwaka 2023-2024.
Katika kipindi husika, TAKUKURU mkoa wa Shinyanga, yaani kuanzia Januari hadi Machi 2024-2025, imefanikiwa kuzuia au kudhibiti mali za umma baada ya kufanikisha kudhibiti kiasi cha shilingi milioni 92,160,000 ambazo zilikuwa zimefujwa na viongozi wa chama cha msingi Ibambala halmashauri ya wilaya Ushetu. Malipo haya yalikuwa ni sehemu ya fidia kwa wakulima waliopata hasara kutokana na mafuriko yaliyoharibu uzalishaji wa zao la tumbaku katika msimu wa kilimo wa 2023-2024. Katika kipindi husika, TAKUKURU mkoa wa Shinyanga, yaani kuanzia Januari hadi Machi 2024-2025, imefanikiwa kuzuia au kudhibiti mali za umma baada ya kufanikisha kudhibiti kiasi cha shilingi milioni 92,160,000 ambazo zilikuwa zimefujwa na viongozi wa chama cha msingi Ibambala halmashauri ya wilaya Ushetu. Malipo haya yalikuwa ni sehemu ya fidia kwa wakulima waliopata hasara kutokana na mafuriko yaliyoharibu uzalishaji wa zao la tumbaku katika msimu wa kilimo wa 2023-2024. Ufuatiliaji ulibaini kuwa fedha hizo hazikugawanywa kwa wakulima na badala yake viongozi wa chama hicho ambao ni katibu meneja Bwana Charles Alex Shiengo, Na mwenyekiti wa chama hicho Bwana Faida Paulo Deda walifanya ubadhirifu wa fedha hizo. Ilibainika kuwa ni kiasi cha shilingi milioni 11.6 tu ndicho kilichogaiwa kwa wakulima 152 pekee na kiasi cha shilingi milioni 151.5 kiliweza kuangukia mikononi mwa watu wanne tu, ambao ni mwenyekiti wa chama hicho Faida Paul Deda aliyejilipa shilingi milioni 53.5, katibu meneja wa chama hicho Bwana Charles Alex Yengo aliyejilipa jumla ya shilingi milioni 58,300,000, mke wa katibu meneja Bi Lucy Masanja Gidabita aliyejilipa shilingi milioni 34,580,000 na mtoto wa katibu meneja Bwana Charles Masanja ambaye alilipwa jumla ya shilingi milioni 5,583,519. Kiasi cha fedha kilichofujwa na viongozi wa chama cha msingi cha ushirika kilikuwa ni shilingi milioni 151.5, na katika ufuatiliaji wetu kiasi cha shilingi milioni 92.16 kimeshadhibitiwa, kwa maana kwamba fedha hizi zote zimesharudi kwenye akaunti ya AMCOS. Kiasi kilichobaki kinaendelea kufuatiliwa.
Zaidi ya vijana 850 kutoka sehemu mbalimbali nchini wametajwa kunufaika na mradi wa SUGECO ndani ya miaka miwili kwa kupata uzoefu katika shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji. Hayo yamebainishwa na Revocatus Kimaro, mkurugenzi wa SUGECO, waliotembelewa na mabalozi wa nchi za Norway, Denmark, Finland, Iceland na Sweden, wakitembelewa na kukagua maeneo ya miradi hiyo.
Ambao moja ya mikakati ni kuja kuona na kazi tunazofanya, lakini pia programu ambazo tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na nchi hizi. Moja ya programu kubwa tunayofanya ni ile ya kupeleka vijana kwenye hizo nchi husika, nchi za Denmark, Norway, Finland na Sweden. Kwa miaka miwili iliyopita tumeshapeleka zaidi ya vijana 850, kwa maana ya kwamba mwaka 2023 walienda vijana 535 na sasa wanaendelea kwenda. Lakini kubwa ambalo tumejadiliana ni namna ya kushirikiana kwanza kuendeleza au kuikuza ile program ya exchange. Na sasa hivi tunachofurahi ni kwamba kama mlivyosikia, Norway na Finland wametoa room ya kuenda kuongeza programs hasa za wale wanaokwenda kwenye maeneo kama misitu, lakini pia na maeneo mengine. Lakini zaidi tunaangalia namna ya kufanya nao program za baada ya vijana wale kurudi, tunasema after internship program, na hizo ndio tunazoziita za ni kuaccelerate ile kazi ambayo imeshafanyika, wamekwenda, wamejifunza, wamerudi. Tunashirikianaje na hawa wenzetu kwa maana ya manufaa ya kila upande, vijana wetu kushirikiana na makampuni waliokuwa wanafanya nayo kazi kwenye hizo nchi walizokwenda, ili kuanzisha miradi ambayo itawasaidia kujenga uchumi wa nchi hii na kujenga uchumi wao wao binafsi, lakini kuongeza fursa za ajira kwa vijana wengine. Lakini lingine tunaangalia namna ya kushirikiana nao kwenye maeneo mengine matatu. La kwanza ni eneo la tunashirikiana na kampuni za Denmark. Sasa hivi tuko kwenye mkakati ya kuanzisha kituo cha umahiri cha uzalishaji wa mbegu za nguruwe, tunasema AI Insemination Center, a modern insemination center ya nguruwe kwa hapa Morogoro, kwa kushirikiana na Danben Companies ya Denmark.
Jesper Kammersgaard, I'm the ambassador of Denmark. I'm very happy to visit SUGECO today here in Morogoro. SUGECO has been supported by Denmark for almost 10 years, and it's very impressive to see how they are working to promote entrepreneurship in agriculture.
University of Agriculture. Ni mnufaika wa intern kutoka SUGECO. Nilikuwa Denmark nikifanya kazi kwenye shamba la ng'ombe, nilikuwa nakamua maziwa, lakini pia nilikuwa ninashughulika na vile ng'ombe vidogo vinavyozaliwa. Baada ya kurudi Tanzania, nikafanikisha kuanzisha shamba langu la ufugaji wa kuku. Ninafuga kuku wa mayai. Ndio, nimemwajiri kijana mmoja ambaye anafanya kazi kule shambani, lakini pia kuna mdogo wangu ambaye ananisaidia hususan kwa muda ambao niko nasoma huko shule.
Kwa unakuta kule ndo anajisaidia kila kitu, na mfanyakazi ndo anafanya kila kitu, kulisha, kusafisha, kila kitu pale shambani.
Watu wanaowapeleka madereva kufanya kazi nje ya nchi wana wajibu wa kufanya tafiti kujua mahitaji ya eneo wanaloenda na ni yapi tofauti ya mahitaji ya magari ya Tanzania. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya wizara hiyo katika miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6.
Sasa nizungumzie jambo moja ambalo limekuwa likitrend. Madereva wametoka Tanzania, wamepelekwa Qatar, wamewekwa kwenye gari, wanaangalia wafanye nini. Ola, kwa sababu magari yako siku hizi tunaita mechatronic. Vitu vingi vya kubonyeza tu siku hizi, hata handbrake siku hizi unabonyeza tu, sio ile kuvuta char. Wameshindwa kupata zile kazi. Sasa labda niseme hiki kwa sababu watu hawajui. Namba moja, wanaowapeleka nje kabla ya kwenda ni vizuri warudi humu ndani. Usipeleke mtu nje tu, kwa sababu wakati mwingine ndio ile upimaji wa IQ. Unadhani mtu ni mjinga kwa sababu hajui choo cha kuflash, wakati umemtoa kijijini hajawahi kuona choo cha kuflash. Alafu nadhani mjinga wakati yeye akikwambia wewe kamata mbuzi umchinje, huwezi. Kwa hizi knowledge zinatokana na environment. Environment yetu hapa magari mengi ni hayo tuliokuwa nayo. Wanaowapeleka nje wana wajibu wa kusurvey kwamba mahitaji ya kule sasa hivi ni yepi, tofauti na mahitaji ya magari yetu yaliyoko hapa yanaenda mpaka Kongo. Aina ya magari yaliyoko hapa Tanzania yanaenda Kongo ni namna gani? Madereva wetu wanajifunza nini? Hasa ukienda nchi nyingine kama Qatar ni vizuri kwanza ukaangalie, usiwachukue watu tu ukawakimbiza kule afu akaenda kupimwa. That's very important for us. Kwa sababu mambo mengi ni muktadha. Lakini pili, ni kweli tuna haja ya kuwafundisha yote, hata yale magari ambayo bado hayajaanza kuingia nchini. Ingawaje mtu atasema unanifundisha kitu ambacho ni relevant ili niende nacho wapi? Lakini sisi tulishatoa maelekezo nadhani miaka miwili iliyopita. Arusha Technical College ingie makubaliano na makampuni ya magari. Kwa sababu kule tunafundisha mafundi magari. Kwamba ufundi wa magari hata wenyewe sasa mechatronics ndio order of the day. Sasa hivi unaweza kununua gari, kulifungua na kulifunga, kama fundi mechanic anayefanya kazi hiyo hajui mechatronics, akilifunga gari linaweza lisiwake. Sababu kila kitu kinatumia umeme, electronics na kadhalika. Kwa huwezi kusema wewe ni fundi mechanic tu ukatengeneza gari siku hizi. Haya ya kisasa eh? Na huwezi kuwa electrical nani tu ukatengeneza magari. You have to be able to combine the two. Kwa wale tayari wameanza mazungumzo na wengine wanaingia mkataba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama ni Toyota tuna sign contract na Toyota. Wakufunzi wetu wajifunze kule waje wafundishe hapa. Kama ni Ford Rangers unajifunza kwa Ford Rangers. Kama ni magari yote. Kwa hilo tumeanza na Arusha Technical College na tulishawaagiza VETA wafanye hivyo hivyo. Na baadaye tuhakikishe kwamba tunakuwa na modo ya magari ya kufundishia. Lakini bado magari mengi ya kwetu ni mechanical. Kwa watu wengi wanaenda kujifunza magari sasa hivi, ukimwambia kwamba nenda ujifunze na GPS nini, atakwambia lakini ninachohitaji kujua kwenda barabarani tu. Lakini ukweli ni kwamba hasa kwa sasa hivi ambapo sasa hivi kuna fursa za ajira kule, nadhani NIT na tunaongea na wenzetu wa uchukuzi wahakikishe kwamba kama walivyo na modo ya ndege pale, kwa watu ambao wameshafika pale, wana kama ndege ukiingia pale unahisi unarusha ndege kabisa, unakwenda nayo, unaona kabisa ukitua, ukiyumba, ukijaribu pale unaona. Basi ni muhimu sana kuwa na modo ya magari ya kisasa. Magari of course yanatofautiana kama ilivyo kwenye ndege. Huwezi kujifunza kurusha Bombardier alafu baadaye ukaambiwa unaenda kurusha Boeing, unaenda tena kwa training. Na hata magari ya kisasa mara nyingi vitu ni vingi, you have to spend time kuangalia manyu ya kwenda kule. Kwa hiyo napenda nilisema hilo kwamba kuna vitu viwili, sisi kwenye training institutions zetu na wale wanaopeleka watu nje, huwezi kuwachukua tu na kuwabwaga kwa taa, watarudi tu, kwa sababu lazima ufanye survey where you are taking them. Haya magari yaliyoko kule ndio tulionayo Tanzania. Kwa sababu hao wengine wanaenda kusomea udereva, wanataka kupata leseni waendeshe magari hayo, tunaona yanaenda Rwanda, Kongo, Burundi, hayo ndio wanajifunzia. Okay, lakini dunia inakwenda sasa, haija catch up na sisi. Kwa hiyo ukienda nani kule kwa sasa hivi inawezekana isiwe ni relevant sana. Lakini sisi na sisi kwa kweli tushaanza ku catch up, na nadhani baadaye nitawaambia ATC watoe taarifa wamefikia wapi katika tuliowaambia, lakini VETA tumewambia wafanye vile vile, kwa sababu hata magari fundi mechanics tunahitaji mafundi ambao sio mechanical tu, Ndio wanaitwa mechatronics, wanaweza kaangalia vitu vyote viwili.
Na tukirejea hapa mkoani Arusha, mashindano ya pikipiki ya Samia Motocross Championship yanatarajiwa kurejea kwa msimu wa pili kuanzia Julai 12, 2025 katika viwanja vya Laki Laki Kisongo mkoani Arusha baada ya kumalizika kwa msimu wa kwanza wa mashindano hayo yaliyofanyika mwezi Julai mwaka 2024. Akizungumza katika hafla ya kutangaza rasmi kuanza kwa msimu huo mpya, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Mkonda amesema mashindano hayo si tu burudani bali ni kichocheo kikubwa cha uchumi na wakazi wa Arusha.
Naomba kutumia fursa hii kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Arusha, lakini pia wapenzi wa mashindano ya Samia Motocross Championship yaliyoanza mwaka jana mwezi wa 7 na mwaka huu ikiwa ni season 2, mashindano ambayo yanajumuisha vipaji vya vijana wetu na watu wenye umri wa kati, hata wazee pia, wenye uwezo wa kuendesha pikipiki, na tumejumuisha pia mashindano ya baskeli na nafasi pia ya wanawake katika mashindano hayo. Msimu wa pili wa Samia Motocross Championship tumeongeza zawadi kutoka mshindi wa kwanza milioni 10 kwenda milioni 15, na kutoka mshindi wa pili milioni 7 kwenda milioni 10, na kutoka mshindi wa tatu milioni 3 kwenda milioni 5. Na hapo pia tumezingatia pikipiki za expert kama hizi, kuna MX1, kuna MX2, kuna MX3. Lakini pia tumejumuisha na bodaboda, na mshindi wa upande wa bodaboda atachukua takriban milioni 5. Tunataka mashindano haya si tu yawe chachu ya vijana wa mkoa wa Arusha, lakini pia iwe alama ya mkoa wetu katika mashindano haya kwa Afrika na dunia kwa ujumla. Washiriki ni Watanzania wote na Wanaafrika Mashariki wote. Tunawaalika ndugu zetu kutoka Kenya, tunawaalika ndugu zetu kutoka Uganda, Rwanda, Burundi na sehemu zingine zote, wakiwemo na ndugu zetu sana kutoka Zanzibar, kuhakikisha kwamba wamejiorodhesha na wameshiriki kikamilifu katika maandalizi ya mashindano haya. Tunakwenda kutengeneza uwanja wetu kuwa uwanja wa kisasa. Na niwaambie ndugu wa Tanzania, uwanja wetu tunakwenda kufukia makontena matatu. Kutakuwa na matuta lenye urefu wa usawa wa kontena. Kwa hiyo kontena litakaa chini, juu yake tutaweka udongo, litakuwa tuta. Tutatengeneza hayo matatu. Lakini pia tunaenda kutengeneza uwanja bora kabisa wa kimataifa kuhakikisha kwamba kuna maeneo ya matairi, kuna vikwazo vya aina mbalimbali mpaka na mabwawa, wataingia watu kwenye maji, watatoka na tumpate mshindi. Kutakuwa na kona kali. Tunataka kutengeneza michezo ambayo Afrika itakuja kujifunza wapi? Katika mkoa wetu wa Arusha. Sambamba na hilo, wachezaji kama hawa kwa mara ya kwanza wanaenda kukimbia wakiwa wamevaa kamera zao. Wanapoingia kwenye maji tunaingia nao, wanaponyanyuka tunanyanyuka nao. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa takriban siku 3, na tunaanza mchezo huo mwezi wa 7 tarehe 12. Niwaombe sana vijana wote wa bodaboda na vijana wote expert wa pikipiki na vijana wa baskeli tujiorozeshe, na vijana wetu watatoa utaratibu wa namna gani ya kujiorozesha. Mtandao utatangazwa, weka taarifa yako pale, weka usajili wako pale ili upate kushiriki mashindano haya. Mashindano haya yanakwenda kuwa chachu na chanzo kingine cha kipato, lakini pia kuongeza heshima na thamani ya vijana ambao walikuwa wanaonekana kama ni wezi, wahuni, bali ni vijana wanaotafuta na wenye vipaji ambao serikali ya mkoa tumeamua kuwashika mkono. Na Daktari Samia aliyeweza kulipia tiketi za ndege za hawa ndugu na kuwapa pasipoti, ameahidi atatupa kila aina ya sapoti kuhakikisha kwamba vijana wa bodaboda na maexpert wa pikipiki katika mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla wanaendelea kufurahia amani ya nchi yao, kufurahia upendo na mshikamano na uchumi wa Tanzania.
Na nikitamatisha taarifa ya habari jioni ya leo, mtazamaji wa SQF TV, Wizara ya Maji imezitaka mamlaka za maji kote nchini kuachana na utaratibu wa kuwatumia watu wasioajiriwa na mamlaka hizo kusoma bili za maji mitaani na badala yake kazi hiyo ifanywe na mameneja walioajiriwa mahususi kwa ajili ya kazi hiyo.
Huduma kwa wateja kwamba tunaenda kuyafanyia kazi. Kati ya maeneo ya uboresho Ni pamoja na upotevu wa maji, non-revenue water, ukusanyaji wa mapato kwa wateja wenye madeni ya muda mrefu, call centers zetu, kasi ya ufungaji wa dira za malipo ya kabla, prepaid water meter, matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma na kupokea taarifa na kutoa mrejesho kwa wateja pale baada ya kufanyia kazi zile taarifa mbalimbali ambazo wamezipokea kwa wateja.
Nimeona kuna wimbi kubwa sana. Kazi ni ya kwenu commercial manager kuingia mitaani na kusoma mita. Siku hizi kuna watu wanaitwa service provider. Service provider. Na niseme Mheshimiwa Waziri, kama mtendaji nitawapiga barua mamlaka zote. Sihitaji swala la service provider. Nyinyi mko hapo mnalipwa mishahara kwa kazi hizo. Kwa nini mna haya service provider ndio aende akawakusanyie, ndio aingie mtaani awasomee, alafu ndio awaletee kwamba kwa mwezi huu wewe maji yaliyokuwa billed umekusanya hiki? Are we serious? Nimeshaona hilo wimbi la service providers. Na service provider ni kazi zinazoenda kufanyika nyingi ni za commercial manager. Wewe lazima uwe na muda wa kufanya ambush ya kufanya verification. Unaweza ukaamua una zone A, mtu kashamaliza kusoma mita yake, unajua kabisa unaingia kwenye system, mteja huyu Mwajuma Waziri anakaa nyumba fulani, nyumba ile pale, reading zake zimesema ngapi? 6. Nenda kafanya verification. Ukifanya verification kwa mwezi, wewe inakuchukua siku ngapi kutembelea wateja 5 6? Yule msoma mita si atajiongeza akili? Next time atakudanganya. Next time utadanganywa, kwa sababu ataona you are serious. Wasoma mita wanachokifanya because wanaona you are not supervising them to the maximum.
Mna uhakika gani mtu wa huduma kwa wateja huyu msoma mita amefika kwa mwananchi na amesoma mita? Una uhakika gani? Anaweza kaenda tu akaenda kwenye pool table, anasema huyu mama kibonge huyu mnene mnene atakuwa anatumiaga laki na 20 tu. Hii ndo matumizi yake huyu. Si unamuona mwili huyu? Huyu ana bustani huyu. Atakuwa anatumia maji mengi. Kweli? Wizara ya Maji lazima iweke mifumo ya kutrack. Huyu amefika na amefanya kazi bwana, wewe si umeenda kusoma mita, umpige picha kule, ndio itafanyaje? Itasoma mifumo.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Mei 28 ulikokuwa na Mipendo Godson. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Nikutakia wakati mwema.